Leo hii tulikuwa tuna kikao chetu cha Baraza la Umoja wa Vijana wilaya ya Ubungo, ambalo baraza hili lengo lake kuu lilikuwa ni kwenda kuzijaza nafasi ambazo zilikuwa hazijakamilika. Nafasi hizo zilikuwa ni nafasi za wajumbe wa kamati ya utekelezaji. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraza letu kwenda vizuri na kulimaliza vizuri na washindi kuweza kupatikana ambao watakwenda kufanya kazi kuanzia 2022 hadi 2027. Nipende kutoa rai kwa vijana wote wa wilaya ya Ubungo kwamba sasa tumetimia na kazi tunakwenda kuianza. Japo tulishaanza hapo awali, lakini tunakwenda kuiendeleza ile kazi ambayo tulikuwa tumeianza kwa kasi kubwa, kwa maono makubwa na kwa ustadi mkubwa, ili yote kwa yote kuhakikisha kwamba tunakwenda kuleta matokeo chanya kwa vijana wenzetu, tunakwenda kuleta matokeo chanya kwa jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana, tunakwenda kuleta matokeo chanya kwa chama chetu cha Mapinduzi, lakini vile vile kuleta tija na kushawishi vijana wengine ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa hawapo ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini wapo nje na wanatamani kujiunga na sisi. Kwa hiyo nikiwa kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, ninaendelea kutoa rai kwa viongozi wenzangu wa makata, wa matawi yote 132 yaliyopo katika wilaya yetu ya Ubungo, kata zote 14 zilizopo ndani ya wilaya yetu ya Ubungo, kwamba twendeni tukachape kazi, tuachane na majungu, fitina za kukwamishana au kwa namna moja ama nyingine. Twendeni tukaungane kwa pamoja, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana, lakini lengo letu ni kukiona kwamba chama chetu cha Mapinduzi kinaendelea kung'ara kwa namna moja ama nyingine. Lakini lengo letu kuu kabisa kuhakikisha kwamba 2024 tunafanikiwa kushinda chaguzi za serikali za mitaa, lakini 2025 tunafanikiwa kushinda chaguzi kuu za kitaifa. Tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba ile miradi yote ya kimkakati ambayo ipo ndani ya wilaya yetu ya Ubungo tunakwenda kuitembelea na kuikagua, kuona kwamba fedha ambazo zinatolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwamba fedha zile anazozitoa ni kweli zinakwenda kutimiza au kutekeleza kile ambacho kinapaswa kutekelezeka katika nyanja ya miradi. Lakini pia nitoe rai kwa viongozi wenzangu wa makata na matawi kuhakikisha na wao katika maeneo yao, katika miradi yoyote iliyopo katika kata zao au katika miradi yoyote iliyopo katika matawi yao, wahakikishe wanakwenda kuitembelea mara kwa mara ili kuona mienendo ya miradi hiyo, ili kuona ni hatua gani miradi hiyo imefikia, ili iende kuleta manufaa kwa wananchi wetu na hasa katika maeneo tofauti tofauti.
Kawaida ya chama chetu sisi tunapokuwa na chaguzi kunakuwa kuna tofauti kidogo. Kwa hiyo baada ya chaguzi kuisha, sisi tuliopata nafasi, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha vijana tunawaunganisha sasa waliokuwa kambi nyingine na kambi nyingine na kuwa kitu kimoja na kuendeleza kukidumisha Chama cha Mapinduzi. Kikubwa ambacho sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo ambacho tuko nacho sasa baada ya uchaguzi kuisha ni jinsi gani chama chetu kitaendelea kushika dola 2024 2025 kwenye chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Hivyo tumejipanga, tuko tayari kuhakikisha chama chetu kinashika dola na kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa.
Kiutaratibu, kikanuni, jumuiya yetu yana desturi ya uchaguzi wa ndani kwa maana kupata viongozi. Leo tulikuwa tuna uchaguzi wa kamati ya utekelezaji, wajumbe wa baraza tulikuwa watano, nafasi zilizokuwa zinahitajika nafasi tatu, na hatimaye nikabahatika kupata nafasi mojawapo, kwa maana nimechaguliwa kwa kura 47 katika wapiga kura 54. Tulikuwa wagombea watano, wa kwanza ni mimi ambaye nimepata kura 47, wa pili Kevin amepata kura 42 na Noela amepata kura 40. Kwa maana wajumbe watatu wa kamati ya utekelezaji sasa tumetimia, tunakwenda kumsaidia mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wilaya ya Ubungo, ndugu yangu, rafiki yangu Shedrack Makangula, mmoja ya watu ambao mahiri sana, tuko nao kwenye kazi muda mrefu na ni mtu ambaye anajituma. Dhamira yetu ni moja, Watanzania wanataka huduma, Watanzania wanataka kazi iendelee na hakuna namna nyingine, na kazi lazima iendelee, huku tukiendelea kumwombea Mungu Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kuwa na afya njema, aweze kututumikia, na si wananchi wake tuko tayari kwa namna moja au nyingine kumpa ushirikiano na kumuunga mkono mpaka kieleweke, na hatuna hoja nyingine. Waneki juzi wamepitisha 25 ni Samia tena tena na tena. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Samia Suluhu bin Hassan.
Sisi kama vijana tunatakiwa kuungana. Uchaguzi umeshaisha, tumeshapata kamati ya utekelezaji. Tunaamini katika kamati ya utekelezaji ni mambo mengi ambayo yanapita kwa maslahi mapana ya vijana. Viongozi waliochaguliwa wakaweze kwenda kuwapigania vijana, wakaweze kwenda kuwasemea vijana, wakaweze kwenda kunena mema kwa vijana wa Ubungo. Ubungo inatakiwa ing'are, Ubungo inatakiwa isimame ikafanye.
Mambo ambayo watu wengine wanaweza kunufaika na wakajifunza katika wilaya yetu. Tufanye kazi kwa bidii, tuungane na tushirikiane kwa maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na UVCCM Taifa.
Vijana maua popote uchanua, vijana maua.